Nakwambia today I am a very sad Kenyan. Yaani Watanzania wametupiga one wash. Wametutandika one wash, nashindwa sahii tutaificha wapi sura? Tutajitetea vipi? Yaani hakuna Mkenya bilionea bachelor mwenye angetufanyia tu, angetutolea tu hii stress yenye tunalala nayo leo. Akina Mani Bior, I thought you were a billionaire and you are a single man. Amungetutolea huyu msichana soko. Now the man is going to Tanzania. How are we going to defend ourselves kwa hii vita yetu na Tanzania? How are we going to be defend ourselves? Sasa itabidi sasa tumesurrender because we are going to be in laws with Tanzanians. Now they are going to win. It is not a fair fight. They have cheated in this war. Tanzanians sasa wameshinda. Sasa sisi tutajitetea aje? Because now they are becoming our in-laws and we are not going to fight our in-laws. It is really hurting as Kenyans today. Wakenya tumeoshwa na Watanzania. We have nothing to say. Leo hata hatuwezi ongea. Hatuna mengi ya kuongea. Ndio ujue Tanzanians are humble people. Hata hawasemi kitu, wamenyamaza. But ingekuwa ni Mkenya ameenda akachukua msichana wao wa Samia Suluhu huko Tanzania. Hii nini Wakenya wangekuwa wametulia sahi. Tanzanians are really humble people. Yaani Tanzanians ni masharp boy kutuliko.